Economic area.
So, Evelyn, we need to just go to one more story and then we'll come back to you. So we're going to look at the story on land use in Narok, and then later on we're going to come back to Evelyn. So Narok residents have been urged to convert their land for farming and the development of commercial investments in order to create employment opportunities for the community. Now, speaking during the launch of the 60th branch of the Quickmart supermarket in Narok town, Governor Patrick Ole Ntutu said only such investments can empower the community. Now, Quickmart marketing manager Betty Wamaitha also reiterated their commitment to empower the Narok residents by hiring more locals to work in the outlet.
Hapa Narok. Tulikuwa tunafikiri mko na madharau na sisi, lakini vile mmefunga.
We are here because of Mzee Ntimama. You know what he has done to most of us, particularly the young leadership. He has mentored us. That's why we are here today. So pongezi sana, na nikutoa tu wito ya kwamba wale ambao wako na ardhi hapa, tafadhalini, ardhi sio ya kwenda kuuza, ardhi ni kuachia familia ili tuweze kupata kitu kama hii ambayo jamii ya Ntimama wameweza kuacha. Nafikiri wengi wanajua hapa ilikuwa ni pahali ya kuuza ng'ombe. Area ilikuwa pia ni pahali ya garage. Nafikiri wale wa vijana wangu wa garage, mnajua kuna kashamba kidogo nilikuwa nimetafutia nyinyi kwa sababu ya hii investment, na tutaendelea kufanya hivyo. Between November and December and part of January tulikuwa na small insecurity hapa kwa hii kaunti yetu, sana sana kwa hii town, pande ya Total na pande ya K24.
All right, we're going to take a short break, but we'll be back with more, so don't go too far.